Kidogo nimepata nafuu rafiki yangu.
Unajisikiaje sasa hivi?
La, zile dawa kidogo zinanisaidia kwa kweli.
Pole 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 sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Na dawa umemeza zote?
Ah, nimemeza tu ile asubuhi basi.
Ndio.
Si unajua uliniletea nani nyama sikuwa ile supu ile, imenishinda.
Ndio. Sasa mjomba, hapa nilikuchinjia kuku, kuku nzuri tu, umeshindwa kuila, umekataa.
Ah. La. Mdomo tu rafiki yangu ni mchungu sana bado.
Ndio.
Bado hali yangu sio nzuri najisikizia.
Mjomba, usiwe na wasiwasi, utapona. Sawa? Wewe hata usiwaze, kuwa na amani kabisa, utapona. Ila tu jitahidi unakula chakula hata kidogo. Sawa mjomba wangu? Jitahidi sana unakula ili uweze kupata nguvu. Maana zile dawa bwana, bila kula zinaweza zikupotezea nguvu. Kwa hiyo jitahidi unakula. Sawa? Na usiwaze kuhusu kupona, utapona. Usiwe na shaka. Mimi najua unavyojisikia.
Lakini mjomba, mimi sifikirii hata hivyo.
Ndio. Mm.
Mjomba, mimi naona bora ungeniacha tu hospitalini.
Ndio. Mm.
Yaani mazingira ulioniacha haya, ulionileta haya,
Mjomba, kwa nini unasema hivyo?
siyaelewi. Mjomba, yani mimi naona yani unanichanganya mjomba. Na mimi nimekuja huku kutibiwa nikiwa na lengo la kwamba wewe yani ndio maana nilichagua hospitali ya huku nitibiwe kwa sababu wewe najua kabisa wewe ni usalama wa taifa mjomba.
Yaani Ndio.
Lakini nashangaa mazingira ninayokuta hapa. Naona kama siyaelewi haya mazingira mjomba. Hmm? Mjomba, yaani unanichanganya kabisa.
Ndio.
Yaani ulikuwa unakuja nyumbani na Land Cruiser. Hmm? Ukiwa unadai wewe ni usalama wa taifa, umejengwa na maisha mazuri. Ila sasa mbona sasa tunaishi maisha kama haya? Hmm? Na mimi niliwaambia kwamba nyumbani nikatibiwa karibu na kwa mjomba.
Ndio. Yeah.
Mjomba ana maisha mazuri sana kule.
Mm.
Hmm? Nikienda kukaa kwa mjomba sitapata shida. Mbona tunaishi maisha nyumba haina hata milango. Mbona mjomba, yaani unanifanya mimi niungulie sasa.
Unajua mjomba, usiwaze.
Mm.
Kipindi kile ulivyokuwa unaona nakuja na gari zuri lile pale, ile nilikuwa nimekodi.
Ndio. Ndio.
Na nguo ambazo ulikuwa unaona nimevaa zile zote zile, nilikuwa nimekodi. Kwa kila kitu nilikuwa nimekodi. Ila mjomba wangu usiwaze, mimi nipo. Kila kitu nitashughulika. Hutolala njaa hadi nitakutubia hadi utapona. Sasa mjomba wangu, kocha msingi urelax, tulie. Hapa ndo nyumbani.
Mjomba, mbona sasa naona kama wazazi wetu tunashinda sasa kuwalea.
Ndio.
Hmm? Tunashindwa kuwalea wazazi wetu kwa hali kama hii.
Hapana mjomba, hapana mjomba, usiseme hivyo.
Tunataka kufa maskini mjomba. Hmm? Tutakuwa na maisha mpaka lini? Tutaficha umaskini mpaka lini? Eh? Kwa maana tunapoendelea kuficha umaskini, sisi tunajua kwamba na maisha mazuri. Eh? Muda wote mama anakuja huku, unafikiri itakuwaje? Hmm? Ufikiri mjomba?
Sasa mjomba, nadhani wewe mjomba, wewe ndo umefika hapa kwangu, wewe ndo umepaona. Naomba usiwaambie, ila ni maana nikwambie wewe. Sababu mjomba, mimi na wewe tunaelewana, tuko vizuri. Naomba usiwaambie kuhusu hili. Ila nilipokuwa nakuja kule, lile gari lile niliazima. Na mengine nilikuwa na kodi. Na nguo pia, zingine nilikuwa na kodi, zingine na azima kwa marafiki zangu. Ila mjomba wangu, hilo isiwe shida. Wewe hapa utapona. Unavyoona hapa ndo nyumbani, ndo nyumbani kwangu. Utakaa hapa vizuri, utalala, utakula vizuri pia. Kwa hiyo hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi. Sawa mjomba wangu?
Mjomba, nadhani maneno yako yani ni tofauti kabisa na uhalisia uliokuja nao kijijini.
Ndio. Mm. Ndio.
Yaani hata kama nyumbani wakipata taarifa kama hii, kama hizi, haingii akilini. Yaani itatokea tu dharura. Hmm? Ndugu atakuja huku. Eh? Ndio maana mjomba, afadhali ungekuwa tu mwazi. Kwani nani angekucheka kwa mfano? Hmm? Unaona mimi mjomba wako hapa. Hmm?
Ndio.
Nimevaa viatu vya bei na nguo nzuri, lakini mimi nimetoka kijijini. Imekuwa tena afadhali ya mimi kuliko wewe mtu wa hapa hapa. La, mjomba, mbona unanipa wazo sasa? La.
Mjomba. Mjomba, kwanza pole.
Maana mjomba unaumwa. Ilo usiwaze. Cha msingi hapa nachokiona, usimwambie lolote mtu yoyote kuhusu swala ambalo nimekuambia, iwe siri yetu. Pili, upone kwanza, afu tutazungumza. Najua sasa hivi hauko sawa. Sawa mjomba wangu, ukipona tutakaa chini tuzungumze, tujue cha kufanya. Sawa mjomba wangu, najua una mengi ya kuniambia, ila upone kwanza mjomba wangu. Nitajitahidi, nitapambana niwezavyo, japokuwa nipo kwenye hali hii, lakini nitajitahidi nipambane hadi nihakikishe mjomba wangu unapona, unakaa kwenye hali nzuri. Alafu tutakaa hilo swala tulizungumze mimi na wewe, na iwe siri yetu, asiwepo mtu mwingine wa kufahamu. Sawa mjomba wangu?
Lakini mjomba, hii mimi ni afya yangu.
Ndio.
Ndio maana nakutetea wewe.
Ndio mjomba wangu.
Hali yangu hii najua mimi mwenyewe. Si unajua mjomba, mimi niliumia sana kichwa. Eh? Na ilitakiwa kwamba nikatibiwe India. Na ile fomu ya kwenda India nimeikataa mwenyewe. Eh? Je, ningejaza ile fomu nikatibiwe India milioni 45. Nilikuwa naamini kwamba mjomba ataniwezesha. Eh? Ingekuwaje hapo mjomba?
Mjomba, kuhusu hilo swala hatusiwaze. Pili, Mungu yupo. Sawa, hata kama ungeenda huko sijui ndo Ulaya ndo wapi ndo Marekani, Mungu lazima angekuponya tu. Hata hapa pia Mungu hajakuacha, atakuponya. Sawa mjomba wangu, kocha msingi usiwaze, utapona.
Mjomba, ulikuwa unakuja na mke kule kijijini.
Ndio.
Eh? Leo huyu naishi mwenyewe tu. Mazingira mengine kabisa haya. Unatuletea mpaka picha kwamba mimi naishi hapa, nyumba yangu hii hapa, unatuonyesha kwenye picha. Jamani mjomba. Yaani nashindwa hata kuelewa mjomba yani. Leo unaishi mwenyewe kweli mjomba? Mimi hapo ukitoka wewe, ukienda kutafuta riziki, nabaki tu mwenyewe. Maumivu yakizidi. Nakosa kabisa hata msaada. Sina hata mtu wa kumwambia kwamba kanichukulia maji ya baridi dukani. Sina mtu wa kumtuma.
Sasa mjomba wangu, nimekuelewa mjomba wangu.
Haya. Mjomba, mimi nitakuwa katika hali gani sasa mjomba?
Mjomba wangu, mimi ninachotaka sasa hivi nielewe. Mimi nitajitahidi, nitakuwa napambana niwezavyo, nitakuwa narudi mapema. Sitakuwa nikichelewa kazini kwangu. Sawa mjomba wangu, nitakuwa na wewe, nitakuwa najitahidi. Nihakikishe hadi unakuwa vizuri unaimarika afya yako. Sawa mjomba wangu? Kwa kikubwa hupasi kuwaza. Na wewe unaona hata hapo na jirani yangu hapo nayemuona hapo. Pia nitamwambia hali yako, atakuwa anakuja kuangalia. Pia ikitokea lolote ghafla atanipigia simu. Sawa mjomba wangu? Kwa hiyo hupasi kuwaza. Sawa mjomba wangu?
Mimi naona mjomba, bora ningekuja tu na mke wangu.
Ndio.
Ningekuja na mke wangu tu, pengine angekuwa ananipelekea hata maji ya kuoga bafuni. Yaani hii hali, yaani haya ninayoyapitia haya.
Ndio mjomba wangu.
Da, mimi sitasahau kabisa mjomba. Mimi naona kama nateseka sana mjomba. Najisikia hamu ya kula matunda, Najisikia hamu ya kula kitu, Mjomba na mimi nakosa. Angalau ungeniacha hata hospitalini kule. Ningesaidia na watu. Mbona ile dokta mzuri tu, Dokta alikuwa ananinunulia mpaka matunda. Namwambia nina hamu na matango ananinunulia. Lakini hapa nimekuja ndugu yangu. Yaani naishi kwa shida sasa. Lakini yote mimi najuta tu. Chakula chenyewe nakula tu dagaa tu hapa, kila siku dagaa tu. Nyama adimu. Haya, nimekuja umeniletea tu supu mara moja. Japo nimeikataa. Haya, hamna hata kusema kwamba ndugu yangu anahitaji matunda, anahitaji hiki.
Mjomba wangu, mjomba wangu.
Hamna. Anko.
Nimeona ukikaa kule. Ndio.
Au labda wewe anko ukupendezwa mimi nije hapa. Ulikuwa hutaki nije hapa. Kama ulikuwa hutaki, basi mimi kama ulikuwa hutaki, usingenifuata hospitalini kuja kunichukua na kunileta huku kwako. Basi mjomba, mimi nifanyie tu mpango wa nauli tu, mimi nirudi tu kijijini. Maana mimi hapa sipaelewi. Afadhali nirudi tu nyumbani. Sasa mimi nitafanyaje mjomba?
Mjomba wangu usiseme hivyo. Kwani mjomba wangu kuna kitu nakikosa kwangu? Unaweza kukikosa kwangu?
Au mjomba wangu jinsi unavyoona.
Tatizo mimi mjomba, mimi nimekumisi sana mjomba, nimekukumbuka sana mjomba. Na wewe unakuwa haupo, unakuwa umeenda kazini.
Ndio.
Ukienda kazini, mimi nabaki tu mwenyewe.
Sasa mjomba wangu mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa na wazo nikuletee mtu atakuwa anakuangalia ili kitokea lolote anipigie simu. Unaonaje mjomba wangu? Pia mjomba wangu, wewe ni ndugu yangu. Haitakiwi ukae kule hospitalini na kati mimi niko hapa karibu. Kwa nimeona uje hapa uwe na mimi na naamini utapona. Mimi nitajitahidi nipambane niwezavyo. Hadi mjomba wangu uimarike afya yako na ukae vizuri. Kama itatokea tatizo lolote, tutaenda kuona madaktari. Hospitalini ni karibu. Sasa mjomba wangu, kwa hiyo hupasi kuwaza, uko na ndugu yako. Haijalishi niko vipi. Ila mimi nitajitahidi, nitapambana niwezavyo, hali yako imarike.
Mimi naona mjomba, ninakuwa mzigo tu kwako mjomba.
Hapana mjomba wangu. Hapana. Hapana mjomba wangu. Wewe sio mzigo, wewe ni ndugu yangu. Na sioni shida yoyote ukiwa hapa. Najisikia amani kabisa mjomba wangu ukiwa hapa. Wala wewe sio mzigo kwangu mjomba wangu.
Mimi ni
Kwa kuwa na amani mjomba wangu ukiwa hapa.
lazima niwe na mawazo tu mjomba.
Kaji.
Si unajua mjomba, pengine mimi najua kwamba mimi ninaposhinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, eh? Unakuwa pengine wewe urudi. Mimi nakuwa nafikiria kuwa kwamba labda ulinichukua tu kama tu kutimiza wajibu. Lakini pengine ulikuwa unitaki mjomba.
Hapana mjomba wangu. Usiseme hivyo. Mimi nimekutoa kule na maana. Nahitaji uwe ukae karibu na ndugu yako. Kwani mimi sio ndugu yako?
Mimi mjomba ni ndugu yako, ila sasa mjomba, kutokana na hii hali mimi nashinda kukuamini.
Ndio.
Nashinda kuamini kabisa mjomba wangu.
Hapana mjomba wangu. Kikubwa tumuombe Mungu. Hali yako itaimarika, itakaa vizuri. Hupaswi kuwa na wasiwasi kuwa na mimi. Sasa mjomba wangu, jinsi nilivyokuambia, nitajitahidi nipambane hadi hali yako imarike. Hakuna shida yoyote. Haijalishi mimi niko kwenye hali gani, ila usiwaze, mimi nitajitahidi. Sasa mjomba wangu, na hupaswi kurudi nyumbani. Na pili, kuhusu hiyo siri ambayo nimekuambia usimwambie mtu yoyote. Sasa mjomba wangu, uimarike kwanza, tukae chini tuzungumze. Angalia kwanza afya yako mjomba wangu. Haya mambo mengine achana nayo kabisa. Sasa mjomba wangu. Sawa. Sawa mjomba wangu.
Mjomba, mimi naona hali yangu inazidi kuwa sio nzuri mjomba.
Ndio. Inazidi kuwa mbaya.
Mimi naona angalau tu nikodie tu bajaji mjomba, au nisogeze tu barabarani. Eh? Kanisimamishia bajaji unirudishe hospitalini mjomba. Nahisi kama kichwa tena kinaanza kuniuma tena.
Sasa mjomba, sawa naelewa hali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hali imeanza kuwa vibaya sana.
Naona kama nataka kuzidiwa rafiki yangu ya. Ndugu yangu.
Basi mjomba wangu, nikurudishe hospitalini, daktari akachunguze kwanza kuangalie. Sawa mjomba wangu?
Nisogeze tu barabarani pale mjomba.
Sawa mjomba, twende.
Tunaweza tukapata usafiri. Kwa nirudishe tu hospitalini mjomba.
Sawa mjomba wangu, nimekusikia. Twende nikupeleke.
Twende nipeleke mjomba.
Twende nikupeleke kwa daktari. Sawa mjomba wangu?
Sawa mjomba.
Nenda taratibu mjomba wangu, hapa pako vibaya. Sijali utapona mjomba wangu. Sawa mjomba wangu?
Haya.
Usijali utapona. Mjomba wangu, usijali, usijali mjomba wangu, tunaenda.
Naam. Yaani nauma mjomba.
Mjomba wangu usijali, tunakaribia kufika barabarani ni pale. Sawa tushafika, sawa?
Kwa hiyo nipumzike kidogo.
Hapana mjomba wangu, jitahidi tufike pale barabarani. Jitahidi mjomba wangu. Jitahidi mjomba wangu, jitahidi.
Maumivu sana mjomba.
Mjomba wangu pole.
La, asante.
Pole sana mjomba wangu.
Asante sana mjomba.
Ndio.
Ah, mjomba hii.
Ndio.
Hebu nenda kwanza kanichukue kwanza simu yangu.
Mjomba wangu.
Eh.
Ila uko vizuri?
Eh, niko vizuri tu mjomba.
Basi mjomba wangu simama hapa. Mjomba wangu kaa. Tulia mjomba wangu. Hapo umetulia?
Eh.
Mambo vizuri mjomba wangu?
Eh, mjomba.
Basi tulia hapo dakika 2 nakuja mjomba wangu.
Eh, kanichukue tu simu na vitu vyangu mjomba.
Sawa mjomba wangu nakuja.
Eh, sawa sawa mjomba.
Haya.
Haya.